Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatoa tafakari hii tukiongozwa na masomo ya Jumapili ya mwaka C wa kanisa, lakini hasa zaidi mimi nitatoa tafakari ya Injili. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 27 mstari wa 4 mpaka wa 7. Somo la pili ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 mstari wa 54 mpaka 58, na Injili ni ya Luka sura ya 6 mstari wa 39 mpaka 45. Nasoma Injili Luka sura ya 6 mstari wa 39 mpaka 45. Yesu aliwaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi awe mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu kulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema ukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulika kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wana taifa la Mungu, tutafakari machache kwa pamoja kutoka somo hili la Injili. Na nianze moja kwa moja na huu mstari wa 39 wa Injili ya Luka sura ya 6, kwamba je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Ukiangalia mstari huu, lakini hata mstari inayofuata kama nilivyosoma kwenye maandiko haya matakatifu, Bwana wetu Yesu Kristo kadri ya mwinjili Luka anamalizia hotuba yake katika nchi ile tambarare. Yesu alikuwa anawafundisha mambo mbalimbali. Na katika injili hii niliyoisoma, Yesu unaona anatoa yale mafundisho ya kimaadili, yale mafundisho ambayo kweli yatawasaidia wanafunzi wake katika maisha yao ya kila siku. Na tukianza na hii kitu cha kwanza cha kipofu kumuongoza kipofu, kwa hali ya kawaida tunafahamu tunao watu ambao wana matatizo ya kuona. Ni wazi utakuta anaongozwa na mtu anayeona, labda ameshika fimbo na huyu kipofu ameshika fimbo upande mwingine, wanaongozana. Kwa nini yule anayeona anamuongoza yule ambaye haoni? Ni kwa sababu yule anayeona ataona hapa kuna shimo, ataona hapa kuna labda kisiki, ataona hapa kuna kizuizi cha aina yote, na hivyo atamuongoza yule ambaye haoni kabisa au haoni vizuri. Ndio utaratibu wa maisha yetu ya kila siku. Lakini watu wote wawili kama hawaoni, basi itakuwa ni shida, wataweza kujikwaa, wataweza kuanguka shimoni na kadhalika. Yesu kwa nini anasema hivi? Anataka kutufundisha hivi, na ndivyo alivyo dhamira yake ya kufundisha wanafunzi wake, kwamba kama mtu ni kipofu, mfano kiongozi, basi na yule mtu pengine haoni mapungufu yake, itakuwa vigumu kumuongoza mtu mwingine, kwa sababu Hataweza kutenda haki, kumtendea haki yule anayemwongoza. Na ndiyo maana katika msisitizo huo anasema kwamba basi ni vizuri kwanza wewe na mimi tujiangalie, tuna pungufu gani, na hivyo ndipo tuweze kuambia wengine labda tuende hivi na hivi, au mwenzangu hapa hujafanya vizuri. Ametoa mfano tena mstari mwingine kwamba unakiona kibanza ambacho ni kidogo kwenye jicho la mwenzako, lakini huoni boriti ambayo iko ndani ya jicho lako. Boriti ni kubwa zaidi, ulipaswa huione, lakini basi wewe unaangalia mapungufu ya mwenzako. Hili linasema sana katika maisha yetu ya kila siku. Mara nyingi tunawaangalia wengine, hatujiangalii wenyewe. Hata yule mtu mmoja aliyetoa mfano kwamba unapofanya hivi kumwonyesha mtu kidole chako, wewe unafanya moja mbili tatu, hili ni baya. Kidole hiki moja kinamwelekea mwenzako, lakini hivi vitatu vinakuelekea wewe mwenyewe. Na shida yake ni nini? Daima tunapokuwa katika maisha yetu ya kila siku tunaangalia makosa ya wengine. Tunapokuwa na maelekeo hayo, sisi wenyewe hatupati muda wa kujitafakari kwamba mimi je, maisha yangu yakoje? Nitawapa mfano mmoja. Kuna kardinali mmoja Luis Antonio Tagle, ambaye kwa muda mrefu alikuwa askofu mkuu wa jimbo la Manila kule Ufilipino, ila kwa sasa yuko Vatikani, ni kardinali kiongozi wa mkuu wa kongregasio ya uinjilishaji wa watu. Alitoa mfano mzuri sana katika moja ya mafundisho yake, moja ya mahubiri yake. Anasema alikuwa na baba mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yake. Yule baba alikuwa na binti yake ambaye alikuwa anamsumbua, anajaribu kumpa maelekezo hayafuati, tabia yake inaonekana si nzuri. Yule baba pamoja na mke wake wakamleta huyo binti kwa kardinali kwamba basi labda amsaidie kumkemea kama walivyosema wao, au basi pengine amsaidie kuwapa mafundisho, kwa vile huyu ni mtu wa dini na askofu atamsikiliza kuliko wao wenyewe. Basi akawaambia wale wazazi, baba na mama wa yule binti, nendeni, mimi niachie na huyu binti yenu. Basi kardinali yule Tagle akakaa na yule binti akamuuliza, binti, hebu nieleze, hebu tubadilishane mawazo hapa, kuna shida wapi? Yule binti kwanza, walipokuwa naongea wale wazazi na Kardinali Tagle, alikuwa ameangalia huku kabisa, amewapa mgongo, hakutaka hata kama kuwasikiliza. Lakini yule binti akasema maneno haya kwa mshangao wa yule kardinali. Akasema, baba ni mnafiki, mama ni mnafiki, na we kardinali ni mnafiki wa askofu. Askofu akajiuliza, na mimi tena nimekuwa mnafiki? Yule binti akaendelea, baba anakunywa pombe, anavuta sigara, na wakati mwingine analeta pombe zile, na mama wanakunywa takriban mpaka asubuhi muda wote, mpaka hatulali vizuri usiku. Mama kwa wiki anafanya shopping karibia kila siku, ana maviatu, nguo nyingi ananunua. Lakini mimi kwa kuishi maisha yangu, wanajaribu kila ninachofanya wanakiona ni kosa. Kwa nini nakuwa hivi? Akasema ndio maana nasema ni wanafiki baba na mama, na we mwenyewe ni mnafiki. Alafu askofu anasema kwamba nilimwangalia yule binti kwanza, hata nywele zake usingeweza kutambua zilikuwa na rangi gani. Basi aliposikia hivyo kardinali akasema twende tukapate kahawa. Wakaenda kwenye chumba cha chai wakapata kahawa kidogo au chai labda. Alafu baadaye akamwambia yule binti nenda nyumbani. Akaenda nyumbani, akampigia simu yule baba akasema nakuomba uje hapa, uje na mke wako. Maneno aliyoanza nayo walipofika, kardinali akawageuzia naye kibao. Akasema we baba ni mnafiki, wewe na we mama ni mnafiki. Kwa mshangao wao wakasema sasa kuna nini tena? Lakini alichotaka kuambia na alichowaeleza, akawaeleza hivi: mjitahidi mrekebishe maisha yenu, ndipo mtakapokuwa viongozi bora na wazazi wema kwa huyu mtoto wenu. Unaona Yesu anachokisema, wale wazazi walishindwa kuwa mfano bora wa kuigwa kwa watoto wao. Watoto wanatuangalia sisi watu wazima.
Vijana wanawaangalia wazazi wao, watoto wanawaangalia wazazi wao. Pengine tusiseme maneno mengi, pengine tusitoe maneno mengi ya kuwafundisha fanya moja, mbili, tatu, lakini maisha yetu tuyaishi vizuri, ndiyo yatakuwa kiongozi wa maisha yao. Tunaokuwa viongozi sisi, hata wachungaji, mapadri na kadhalika, tunaweza tukawa tunasema mengi. Hata mimi pengine hapa nimeshasema maneno mengi, nilipaswa niache kimsingi. Na watu wanaoona maisha yangu kama ni mazuri basi wayafuate. Ni wazi kila mtu ana mapungufu yake. Sote tu wa dhambi tunahitaji huruma ya Mungu, lakini mimi na wewe tunaalikwa tuwe watu tunaokuwa safi wa kutoa mfano kwa wengine. Na kama Mkristo hiki ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Kumbe tusiishi maisha ya unafiki, vinginevyo tunaowaongoza watatumbukia shimoni, watapotea, na sisi wenyewe tutaendelea kupotea kwa sababu hatuko tayari kuiangalia mapungufu yetu. Lakini kitu kingine ni mti mzuri anasema huonekana kwa matunda yake, na mti mbaya utatoa matunda mabaya. Na kweli ndivyo ilivyo. Wewe na mimi tunapanda mbegu gani kwa watoto wetu? Wewe na mimi tunapanda mbegu gani katika jamii? Mimi ni mwalimu, je, ninatoa naowafundisha wanatoa matunda mazuri? Wanaona kwamba wamefundishwa na mtu fulani? Sijui. Kulikuwa na padri mmoja alikuwa ananipa mchapo mmoja, alimfundisha mwalimu mmoja padre. Yule padre siku moja akawa anatoa mafundisho mazuri sana. Alafu watu mpaka wakawa wanaguswa, wanasema da, padre ametoa mafundisho mazuri. Lakini mwalimu wake na yule padre, alikuwa padre mzee, akamwambia yule padre, waambie aliyekufundisha hayo ni nani? Basi yule padre akawa anapoteza, asema yule mzee akaenda kumwambia yule mzee padre, mwambie aliyekufundisha hayo. Kumbe yule mzee padre alitaka na wewe wamtambue kwamba na yeye alitoa mchango mkubwa kwa yule mazuri ambayo yule padre anayatoa kwa watu. Ni wazi ni kitu kinachotia faraja ukiwa kama mwalimu ukaona mwanafunzi wako anafanya mazuri, au ni mzazi ukaona mtoto wako anafanya mazuri. Sasa hivi tunaona matendo mbalimbali ya mauaji, kwa mfano katika familia yapo. Wazazi tunalalamika watoto wetu hawana adabu. Sisi zamani haikuwa hivyo. Jamii hii imeoza, tunasikia malalamiko mengi. Nani anashiriki katika kusababisha hayo yote? Pengine hayo ni matunda, lakini waliotenda mbegu ambazo zinazaa matunda hayo ni nani? Ni mimi na wewe. Tusipowekeza katika kizazi cha sasa, tusipowekeza katika watoto wetu, tujue kwamba kizazi cha baadaye, na siku si nyingi, tukiwa tunaona pengine katika uhai wetu, tutaona yale ambayo ni mabaya sana. Mara kadhaa mimi nimekuwa nikisema kwenye kanisa, nawaambia wazazi, mnapofikiria kumpeleka mtoto wenu shuleni, unaingia kwenye mtandao, unaona shule ya kwanza katika Tanzania, shule ya kwanza katika mkoa, unampeleka mtoto wako. Lakini umeshafanya utafiti pia, kama unaofanya kuangalia ni shule gani ya kwanza, kuona shule hiyo kimaadili ikoje, kiimani wanafundishwa hata kitu chochote cha kidini. Kuna faida gani wewe mtoto wako, mdogo wako, ndugu yako akapata digrii nyingi tu, lakini akawa hana faida kwake mwenyewe, kwako mwenyewe na katika jamii. Tumeshashuhudia wapo watu ambao pengine ni wasomi lakini hawafanyi vizuri sana. Fanyi vizuri sana. Na ndiyo maana tuwe kwa makini kabisa, tupande mbegu ya imani. Wewe mzazi, kwa imani wewe kwa nayo, panda mbegu hiyo, itatoka. Mtoto ataona ni kitu gani kizuri katika mafundisho atakichukua, kitamsaidia katika maisha yake. Tutoe mfano mzuri. Mimi nawaambia watu daima na naisema hapa pia, ni mara mia mzazi, hata kama huna sadaka, mpe mtoto akatoe hiyo sadaka, wewe ubaki kwenye kiti pale kanisani. Ataona kumbe tuna utaratibu katika maisha yetu, ni kitu ambacho ni kizuri sana. Mpe mtoto zaka akalipe, wewe hata usipolipa achukue ile bahasha yako ya zaka. Naona unapotaka kutenda tendo jema, mfano kwa mtu au kwa jamii, mshike mtoto wako mkono, au nenda na watoto wako useme maneno, sema tunisindikize twende tumsaidie huyu mtu, waone na wenyewe wanajifunza.
Tunajifunza kwa matendo zaidi kuliko kwa maneno. Na nimalizie kwa mfano huu. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananieleza jinsi alivyotoa mchango mkubwa katika kanisa lake lililokuwa linajengwa kijijini. Anasema akiwa mdogo kabisa shule ya msingi, baba yake alikuwa anamuona anakata miti kwenye shamba lao la baba yake hilo, wanajenga kigango pale kijijini kwao. Na akasema baba mpaka alipata heshima, katekista asingeweza kuanza ibada bila baba kuwepo. Akasema baba alijitolea sana, nilikuwa shule ya msingi nilimuona. Akasema sasa baada ya mimi kuwa mtu mzima na Mungu kunijalia, na Mungu amemjalia uwezo mzuri tu wa kifedha, akasema niliona na wiwa kufuata mfano wa baba yangu, ametoa mchango mkubwa katika ujenzi wa kanisa. Nikisema mchango mkubwa kweli mkubwa. Na siku ya ufunguzi, baba askofu wa jimbo hilo wakati anafungua hilo kanisa, alienda na gari aina ya RAV4, Toyota RAV4, akampa paroko yule kwamba na hii ni zawadi kusaidia katika uchungaji. Lakini wakati ananiambia haya, na si siku nyingi, siku kama moja iliyopita nilikuwa naandaa na mahubiri haya mwisho mwisho, ikanigusa sana. Akasema baba alinipa mfano huo na mimi niliona nifanye hivyo. Kwa hiyo tuwe viongozi bora, tuwafundishe watu mema, matendo yetu wema wetu, matunda yetu yataonekana ni kwa kiasi gani tumewekeza. Lakini wazazi msikate tamaa. Kuna familia kadhaa zipo ambazo unajitahidi kuweka juhudi, mtoto wako anakuwa mvuta bangi, unajitahidi kumpeleka kanisani na sali, akishakuwa mtu mzima anaacha kusali. Hayo yapo. Hatusemi kwamba ukipanda mazuri kwa 100% utapata matunda mazuri sana. Si lazima sana. Usikate tamaa, endelea kuomba kwanza, muombe Mungu akusaidie, lakini vile vile muombe Mungu vile vile, usikate tamaa, na mengine tufanye, lakini tumwachie Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuombeana. Mungu akubariki. Niombee na mimi mwenyewe, utume wetu Kristo azidi kujulikana, na haya tunayo yahubiri yatusaidie katika maisha yetu na tuyaweke katika matendo. Neema na baraka za Mungu Baba Mwenyezi zikushukie na kukaa nawe daima, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.